ZBC imeshuhudia baadhi ya waumini waliopo karibu na msikiti huo wameamua kujitenga na kuacha kutumia kwa shughuli zozote za ibada kwa madai kuwa viongozi wake waliopo hawana ushirikiano na jamii. Wakielezea hali hiyo, baadhi ya waumini wamedai kuwa mtu anayeongoza hataki ushauri wa aina yoyote, ambaye pia amekataza kuendelezwa madrasa katika msikiti huo kwa madai ya maslahi.
Mwalimu eti ndo ustazi shehe anasema sasa, nazungumza kama ninavyozungumza, nasema hapa kuanzia leo sasa Ismail na wanafunzi wake nje. Nini anafanya huyu Muislamu? Hii ni nini? Tunaambiwa binadamu anapofanya maovu mwenzio baadaye akarudi tayari tumpokee, si ndio Mwenyezi Mungu anavyosema? Lakini yule kafanya maovu, halafu tena sasa hivi mnamtolea kashfa za zile za nyuma. Tumempokea, tumemkusudia tumkashifu.
Lakini huu msikiti una mashaka mengi. Huu msikiti si wa jamii, huu msikiti wa mtu, na mtu huu hawezi kuutoa kwa sababu ana maduka mle ndani, nje kule mlikoona anapigisha matofali humo, anafanya biashara. Msikiti huo hauna kamati, msikiti huo hauna watu. Inafika temu ya swala, watu hawaswali, hamna imamu.
Akithibitisha hilo, mwanzilishi wa madrasa hiyo Ustadh Ismail Rashid amesema anashangazwa kusitishwa kusomesha madrasa baada ya kutokea wafadhili waliojitolea kutoa ruzuku kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi waliofika zaidi ya 300 ambao kwa sasa wamelazimika kusoma katika mazingira magumu.
Halisi ilipo maana itabidi sasa hivi nifike mbali kidogo. Unaona, kiutaratibu wa hii swala hilo nafikiri kwanza hakuna kitu kama hicho, na kama kimetokea wazee wasingekubali kwamba kuwa kitu kimoja na mimi au kwa na kile chuo wakanaleta watu wao.
ZBC ilikutana na mtu aliyejitambulisha kuwa imamu wa msikiti huo Suleiman Abubakar na kukiri kuwepo kwa mzozo huo, lakini hakuwa tayari kusema chochote kwa madai kuwa yeye si msemaji wa msikiti huo. Jumuiya ya Maimamu Zanzibar wamekiri kuwepo kwa mzozo katika msikiti huo kufuatia mfadhili aliyeujenga msikiti huo na kuahidi kufuatilia zaidi ili kuweza kusaidiana na taasisi husika katika kutatua mzozo huo.
Tutakapokwenda tukalisoma tatizo likoje, tutajua njia ya kutatua ni ipi. Lakini lazima tuende tukaone kamati. Bila shaka taarifa hizi zitawafikia watu wa jumuiya ya maimamu wakubwa. Tutakaa kitako na insha Allah itaundwa watu ambao watakwenda kushughulikia huo mzozo, na sisi tunaweza kuliingilia kati au na solution tunaweza tukaipata insha Allah. Kwa hivyo kwa msingi mizozo inatuharibia.
Nikiripoti ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.